Mzuri sana mtazamaji wa TV Sibuka, na karibu tena katika kipindi hiki cha Maarifa Afya. Na kipindi hiki kinakupa wewe nafasi mtazamaji kuweza kufahamu nani tunaye katika kipindi hiki cha Maarifa Afya, hususan katika matibabu ya tiba asili, yani tiba mbadala. Na moja kwa moja katika kipindi hiki tunaye Dr. Khalifa Omari kutoka katika kliniki ya Swiha Herbal Clinic. Yeye ni mtaalamu aliyebobea katika kutibu magonjwa sugu mbalimbali ambayo yanatumia dawa za kiasili. Na kama imeshindikana kupata tiba sehemu nyingine, Dr. Khalifa Omari, ambapo kliniki yake inapatikana maeneo ya Kigogo jijini Dar es Salaam, na utaweza kusikia leo hii amezungumzia nini, lakini kipindi kilichopita alijaribu kugusia watu wenye matatizo ya kisukari, na kama unahitaji kupata msaada kutoka kwake hapo baadaye pia tutazitaja namba za simu na utaweza kufahamu leo hii kitu gani tunazungumzia. Karibu sana uweze kufahamu kitu gani leo hii atakuwa atakufahamisha, na kikubwa mno tutazungumzia ugonjwa wa vidonda vya tumbo, ukiwa na mimi Zainabu Mlawa mtangazaji wako, sambamba na Dr. Khalifa Omari kutoka Swiha Herbal Clinic, yani ni kliniki yake inayotibu kwa dawa za miti shamba, ambapo utapata dawa za aina mbalimbali katika ubora wake wa unga, dawa za maji za miti shamba, dawa za capsules, lakini pia dawa za tembe. Hayo yote yanapatikana kutoka kwake, lakini pia nakupa ushauri wa kitaalamu na pia vile vile vipimo mbalimbali vinapatikana katika kliniki yake. Karibu sana Dr. Khalifa.
Asante sana.
Naam, kama nilivyokuambia tunazungumzia ugonjwa wa vidonda vya tumbo, na pengine utajiuliza tu, au dokta huyu anatibu vidonda vya tumbo pekee? La hasha. Dr. Khalifa yeye anatibu maradhi mbalimbali kama nilivyokuambia, kama kuna matatizo ambayo yameshindikana katika kliniki nyingine, lakini kwake ndio mwisho kabisa, utapata tiba zote. Anatibu kisukari kama tulivyozungumzia wiki iliyopita, leo hii vidonda vya tumbo, pia anatibu nguvu za kiume, bila ya kusahau matatizo ya presha, anatibu pumu yani asthma, lakini pia meno bila kung'oa anatibu Dr. Khalifa. Uvimbe tumboni tunazungumzia kwa wale wakina mama wenye matatizo ya uzazi, kama una tatizo la uvimbe yani fibroids, bila kusahau mirija kufunga, mayai kukosa joto ya kupokea mbegu za kiume ili uweze kupata ujauzito, infection mbalimbali katika masuala ya uzazi pia anatibu, bila kusahau kifafa, bila kusahau ugonjwa wa kichaa, magonjwa ya kina mama hususan uzazi yote ambayo nimeyataja, magonjwa ya macho na masikio, kukata hedhi kwa wanawake, kutokwa na damu puani na magonjwa mengi sana ikiwemo arthritis na magonjwa mengineyo. Basi leo hii tunazungumzia vidonda vya tumbo. Utaweza kujua nini sababu, dalili, chanzo chake, tiba, vyakula vinavyotumika mtu mwenye vidonda hivi na kadhalika na kadhalika. Karibu sana Dr. Khalifa.
Asante sana.
Chanzo pengine cha tatizo hili hasa ni nini?
Asante sana ndugu mtangazaji pamoja na ndugu watazamaji wa Sibuka Maisha. Leo wiki iliyopita tumezungumzia suala la tatizo la kisukari, lakini leo tutajikita katika tatizo ambalo nalo ni tatizo kubwa sana kwa sasa hivi, linawasumbua sana watu wengi, tatizo la stomach ulcers, tatizo la vidonda vya tumbo, nalo limekuwa ni sugu kwa watu. Kwa hiyo leo tutazungumzia tatizo hili la ugonjwa wa vidonda vya tumbo, ulcers disease, ambalo huwa ni tatizo kubwa sana kwa sasa hivi. Tatizo hili la ugonjwa wa vidonda vya tumbo ni tatizo ambalo linatokea iwapo kidonda kitakuwa katika ukuta wa tumbo angalau nusu sentimita katika utumbo wa mwanadamu. Pale ikipatikana tatizo la vile vidonda vikao vimepata kuonekana pale, vikao vimejikita katika utumbo wa mwanadamu, hususan angalau kiasi cha nusu sentimita kwenye sehemu ya ukuta wa tumbo. Kwa kawaida tatizo hili huleta maumivu makali sana katika utumbo. Mtu akishakuwa na lile tatizo katika ukuta wa tumbo ni kwamba huwa ajisikia maumivu makali sana. Ingawa si lazima kila maumivu ayapatayo mgonjwa husababishwa na vidonda vya tumbo, hapana, bali mpaka ionekana kwamba kuna tatizo kweli la ugonjwa huo ndipo na kuna vipimo ambavyo vitaonekana na baadaye tutataja dalili zake, lakini kwanza tunaelezea ukubwa na jinsi ugonjwa huu wa stomach ulcers inakuweje, ndio tunachokielezea, kwa sababu tafiti nyingi zimeonekana ya kwamba karibu asilimia 70 mpaka 90 ya vidonda vya tumbo husababishwa na aina ya vimelea Vimelea vya bakteria wanaojulikana kama Helicobacter, wanajulikana Helicobacter pylori. Hawa bakteria hawa ndo haswa wanaokuwa katika tumbo, hawa ndo wanaosababisha tatizo la vidonda vya tumbo. Helicobacter pylori, hao ni bakteria ambao husababisha mtu kupatwa na hilo tatizo la vidonda vya tumbo na husababisha maumivu makali. Lakini pia baadhi ya dawa za kutuliza maumivu, mtu ajisikia maumivu katika mwili kule kuchoka na nini, basi nazo hizo dawa huwa zasababisha pia kupata tatizo hilo la kusababisha hao, yani ile tatizo ule mchubuko ukipatikana katika ukuta wa tumbo, basi unasababisha kujenga na tayari wakawa wamepata mji hao wadudu au hao bakteria, sio wadudu, ni bakteria ambao wanaitwa Helicobacter pylori, ambao ni tatizo kwa watu. Hata wao wanatumia madawa haya maumivu haya aspirin, nazo zinasababisha kwenda kuchubua pale, na hatima yake ule mchubuko, kama anatumia mtu mara kwa mara, si kana kwamba kila ukitumia. Yule anayetumia mara kwa mara aspirini kidogo maumivu bila ushauri wa daktari, mtu yeye na aspirini kidogo bila ushauri, yeye kazi yake ni aspirini. Ametembea tembea kwa miguu, katoka zake labda Mwenge mpaka Mwananyamala, akirudi maumivu maumivu, aspirini anayo. Sasa hii pia kama umeza mara kwa mara, hiyo inaweza kukusababishia pia mchubuko katika ukuta wa tumbo na kusababishia hawa bakteria. Na vile vile kutumia dawa zinazoitwa diclofenac, nazo hizo pia nazo kama mtu anameza mara kwa mara hizo dawa pia huwa zinasababisha michubuko hiyo na kumsababishia mtu tatizo hilo la kupata vidonda hivyo vya tumbo. Lakini pia kuna makundi ya hawa hivi vidonda vya tumbo vina makundi. Kuna baadhi ya makundi takriban makundi kama mawili matatu hivi, lakini kuna kundi ambalo la vidonda vinavyotokea kwenye mfuko wa kuhifadhia chakula. Hiyo pia vipo vinavyopatikana katika maeneo hayo. Lakini pia kuna eneo lingine vidonda vinavyotokea kwenye sehemu ya kwanza ya ukuta mdogo. Hivyo vidonda pia vipo katika sehemu ya ukuta ule mdogo wa tumbo, kwenye utumbo. Vidonda vinatokea kwenye sehemu ya kwanza ya utumbo mdogo, ule utumbo mdogo. Na pia kuna vidonda vinavyotokea vinaambukiza mpaka kwenye koo. Vidonda vya tumbo hivyo, lakini vinakuja mpaka hata kwenye koo.
Ambapo hapo vinakuwa sasa ni chronic.
Ni chronic. Sasa hivi ni vidonda ambavyo vipo katika makundi hayo. Vidonda vya tumbo husababishwa na maambukizi kama tulivyosema, hawa bakteria tuliowataja, na zaidi ya 50% ya watu duniani wana vimelea hivi katika utumbo. Aidha, miongoni mwao karibu 80% huwa hawaoneshi dalili yoyote ya kuugua ugonjwa wa vidonda vya tumbo, japo wana matatizo hayo, lakini hawaonyeshi sana katika asilimia takriban 80%, lakini wanaumwa tatizo hilo la ugonjwa wa ulcers. Aina hii ya vimelea vya bakteria husababisha karibu 60% ya vidonda vinavyotokea kwenye utumbo wa gastric ulcers. Hiyo pia inakuwa katika hali hiyo, na zaidi ya 90% ya duodenal ulcers. Duodenal ulcers pia nayo inakuwa katika hali hiyo. Hali hii husababishwa zaidi na kushindwa kwa mfumo wa kinga mwilini. Ule mfumo wa kinga mwilini unakuwa hauna nguvu na ya kuwaua na kuwaondoa kabisa vimelea hawa ndani ya mwili. Matokeo ya kushindwa huko husababisha kuwepo kwa maambukizi au ule uambukizaji au kule yale maambukizi ya kudumu katika utumbo. Hatima yake inakuwa ni ya kudumu katika kuta za tumbo, inakuwa ni chronic active gastritis, inakuwa sasa ishakuwa ni chronic. Na waambukizi ambao huharibu mfumo wa uwezo wa kuta za tumbo na kutunza zile homoni za gastrin ambayo ni muhimu katika kuhakikisha mazingira ya tumbo yanakuwa na kiwango salama cha tindikali. Sababu kile kiwango salama cha tindikali kikosekana, basi ndio yale matatizo yanaanza kutokea ambayo baadaye tutaeleza zile dalili zake. Kwa kawaida naam.
Umejaribu kuzungumzia hao bakteria wanaotokana na vidonda vya tumbo, lakini vipi mtu ambaye anakuwa na matatizo ya asidi nyingi tumboni ama gesi nyingi tumboni? Je, huyo pia yupo katika hatari ya kupata vidonda vya tumbo?
Aha. Kuna hizi asidi, kuna asidi tu mtu anaweza akawa na asidi nyingine tu, asidi ambayo inatokana labda na allergy. Akitumia kitu fulani basi kinamsababishia allergy na kupata kila wakati kubeua.
Ndio.
Lakini ukimpima waweza ukakuta hana vidonda vya tumbo. Unaona eh? Lakini kuna mwingine yeye anatumia vitu vya asidi sana ambavyo tutavieleza baadaye, pia vinasababisha madhara makubwa sana katika utumbo wa mtu na kumsababishia pia haya matatizo. Haya matatizo. Na ndugu mtazamaji, matatizo haya tunayoelezea hapa ni kwamba tunatibu matatizo haya vidonda vya tumbo, ni kwamba tunaelezea hivi, lakini dawa zake zipo. Swiha Herbal Clinic dawa zake zipo, na tatizo la vidonda vya tumbo linakauka kabisa. Hupati tena kutumia kitu chochote, na kuna masharti ambayo utaelezwa baadaye, nitaeleza ni kitu gani kinatakiwa ufanye ili kumaliza tatizo hili.
Hapo umegusia pia vidonda vya tumbo vikishafikia katika ile hali ya mwisho kabisa huwa moja kwa moja vinaweza vikasababisha hata kufika katika koo. Sasa hapa pengine mtazamaji anaweza akajiuliza, je, mtu anayeshikwa na matatizo ya kuwa na tonsils, kwa lugha ya Kiswahili wanatumia mafindofindo, ndio dalili zenyewe pia za vidonda vya tumbo, lakini zinakuja kwa njia kama ya tonsils?
Ni kweli. Kama vitakuwa vimeshakuwa sugu kama tulivyosema, vikishakuwa vimeshakuwa sugu sasa vile vidonda, basi vinaenea sehemu nyingi sana na vina maambukizi mpaka na sehemu nyingine zinakuwa na matatizo kama tutakavyoeleza baadaye.
Haya, turudi sasa kwenye dalili, kwa sababu kuna mwingine anaweza kukwambia kwamba mimi nimechoka sana, ama ni kila vitu vichache unajisikia kutapika. Kuna mwingine anakuambia tumbo langu linanyonga. Kila mtu ana dalili zake, lakini utakuta mwingine pia ana dalili kama hizo, ila akienda kupima anajikuta hana vidonda vya tumbo. Sasa hapo turudi kwenye dalili. Je, dalili hasa za ugonjwa huu ni kitu gani, Dr. Khalifa Omari?
Naam, dalili za ugonjwa huu wa vidonda vya tumbo ni kwanza kabisa maumivu makali katika tumbo. Mtu asikie maumivu makali sana katika tumbo lake na mpaka ajisikia hata kukamata, yani ile sehemu ya tumbo mpaka anakamata, linawaka moto na panakata na pana kama vile kuna moto mpaka anatamani apabane na mkono.
Yaani kama linawaka moto.
Sasa lile ni tatizo ambalo namba moja huwa anajisikia hali hiyo sana. Au kiungulia maeneo ya chembe ya moyo.
Ndio.
Kiungulia kinakuja kubana maeneo ya chembe ya moyo mara kwa mara.
Chembe ya moyo.
Na pia maumivu juu ya tumbo kabla hujafika chembe ya moyo, hapa juu juu tu, na hapo huwa maumivu hayo huwa yanakithiri sana kwa mtu mwenye tatizo hili la vidonda vya tumbo. Lakini pia tumbo kujaa gesi na kubehua mara kwa mara. Gesi katika tumbo la mgonjwa mwenye asasi mara kwa mara gesi. Tutasema baadaye akila vitu gani pia vile anajisikia hali fulani. Lakini sasa ni zile dalili tunaeleza kwamba gesi mara kwa mara na kule kubehua mara kwa mara. Lakini pia huwa anajisikia kucheua hasa na kuongezeka kwa mate yanayoshuka tumboni. Yaani anacheua na mate, anakuta mate yenyewe yanashuka tumboni tena. Hilo ni tatizo pia la vidonda vya tumbo. Lakini pia dalili nyingine ni kichefuchefu na kutapika. Kichefuchefu na hatima yake kutapika. Hiyo pia ni dalili mojawapo. Lakini pia kupoteza hamu ya kula na kupungua hata uzito. Anapoteza hamu ya kula na pia huwa apungua uzito. Lakini pia tatizo lingine ambalo katika miongoni mwa matatizo ya mtu mwenye tatizo la ugonjwa huu wa asas, vidonda vya tumbo ni kutapika damu. Anaweza hata asipokula anasikia kichefuchefu, hatimaye akitapika maji maji yale, baadaye kuna vidamu.
Pindi anapokula chakula ama hata asipokula.
Hizo ni dalili. Na baadaye kama ikiwa imeshakuwa sugu sasa ni kutapika damu mfululizo. Lakini pia kupata haja kubwa yenye rangi nyeusi au kahawia yenye harufu mbaya sana, ile haja kubwa. Hiyo pia ni miongoni mwa dalili hizo. Mtu akienda haja kubwa inakuwa na rangi fulani nyeusi, lakini pia na kahawia. Ukiona dalili hizo, ndugu yangu, jua ni miongoni mwa dalili za vidonda vya tumbo. Lakini pia kiungulia cha mara kwa mara, kiungulia, hata ukila kitu kidogo kiungulia mara kwa mara, kiungulia mara kwa mara. Lakini pia Kuhisi maumivu makali sana kipindi anapokula. Anapoanza kula anasikia tena maumivu katika tumbo, wakati kile chakula kinaingia katika utumbo, kinaenda mpaka anakiangalia, yani mpaka anakisikilizia kile chakula, anakisikilizia kinaenda kabisa kile, kama ni cha moto mpaka kinaunguza tumbo, wasikie kabisa.
Anakisikilizia.
Kama cha baridi pia unakisikilizia, lakini wasikia maumivu pia. Ehe, halafu kipindi cha kula, lakini kipindi anapokula au mara tu baada ya kula, kumaliza kula, basi akimaliza pale kula kidogo anasikia tena kupata maumivu, yaani ile anamaliza kula anasikia maumivu yanapungua akimaliza kula. Lakini pia upata maumivu makali anapokuwa na njaa.
Ndio.
Ile tusema anapoanza kula anasikia maumivu, akimaliza kula ameshiba, anasikia maumivu yamekwisha, yamekwisha.
Maumivu makali yamekwisha. Lakini njaa ikimzidi sana
Lakini njaa akianza yani ile njaa ikimkithiri, basi upata maumivu makali, na anapokuwa na njaa yale maumivu yanakuwa ni makali mno, na hupata nafuu tu pindi anapokula. Ndio ile akimaliza kula ile kidogo anasikia nafuu. Hizi ni baadhi tu ya dalili za
za vidonda.
matatizo ya vidonda vya tumbo. Ukiona dalili hizo, hizo ni dalili za moja kwa moja kwamba mtu huyo ana matatizo ya vidonda vya tumbo. Baadaye tutaelezea au akila chakula gani anasikia nini, anakuwa na nini, kuna baadaye tutaeleza.
Na hapo katika hizo dalili ambazo umezitaja Dr. Khalifa Omari, labda ni nataka tu kupata uhakika kwamba je, mtu mwenye vidonda vya tumbo pia ana uwezekano wa kupata hedhi ambazo hazipo katika mpangilio mara kwa mara, ama hii inakuwa haingiliani hapa?
Hapana, hilo ni tatizo lingine.
Ndio.
Mfumo wa uzazi, kwenye mfuko wa uzazi ni kitu kingine. Unaona, kwenye utumbo huku ambapo kuna vyakula, kuna sehemu ambazo za maji, kuna sehemu za kuchuja, hizi nazo ni tofauti. Mpaka kuna sehemu za kibofu cha mkojo pia nazo zina tofauti na upande wa uzazi. Ni vitu viwili tofauti. Okay.
Lakini wakati huo huo kunakuta mtu kuna mwingine ana dalili zote hizo na pia akienda kupimwa bado anajikuta hana vidonda vya tumbo. Sijui sasa mtu huyu unamsaidiaje kama pengine ana dalili hizo lakini kila akipimwa anajikuta hana vidonda vya tumbo.
Okay. Huyo mtu ndo wale watu ambao wanatakiwa wakija pale kwenye hospitali yetu au kwenye kliniki yetu, ni kwamba tuwafanyie vipimo na kuangalia kwamba tatizo ni nini.
Hospitali yenu.
Unaweza ukasema tatizo ni hili, lakini kumbe silo, kipimo kikaonyesha tofauti na jinsi hali ilivyo. Kwa hiyo inawezekana mtu ana tatizo la uzazi tu, nalo lina mizunguko mingi, nalo hilo tutalielezea siku zijazo, lakini nalo uweza ukafikiri ule vile unavyosikia katika ule mzunguko, uweza ukahadhani kwamba na wewe pia una vidonda vya tumbo, lakini kumbe la hasha, si hivyo. Kwa hiyo hali za aina hiyo kama tulivyoeleza, dalili ni hizo. Na kwa kawaida kuna kazi ya hii kazi ya kitu kinachoitwa gastrin. Ni kichocheo ambacho kinachochochea tindikali ya gastric katika tumbo, yani ile acid.
Ndio.
Sasa ile asidi kutoka kwenye seli ya ukuta wa utumbo, seli ambazo mara nyingi zinajulikana kwa jina linaloitwa parietal, hizo seli. Sasa hizi seli za parietal cells, iwapo bakteria hawa watashambulia na kuharibu ukuta wa utumbo ule, ule mfumo wa gastrin pia huharibika, na hivyo husababisha gastric kuzalishwa na wingi wa hali ambayo yani ile tindikali zile zinazalishwa kupita kiasi. Unaona, zinazalishwa kupita kiasi kwa wingi, hali ambayo pia huchochea uzalishaji wa gastric acid kuwa na wingi zaidi, na matokeo ya kuzalishwa kwa wingi kwa tindikali hii hupelekea kuchubuka kwa ukuta wa tumbo na hivyo kusababisha vidonda vya tumbo. Endapo sasa ile hali ya gastric ile imekuwa sasa ni nyingi mno kwenye utumbo, ndio ile sasa kubeua.
Ndio, ndio.
Ndio maana unaona kwa zidi kubeua kila saa na kichefuchefu kingi, kiungulia kingi. Kwa hiyo kule kwenye tumbo pale kinachotokea ni moto, kunakuwa na moto utumbo ule kiungulia, kunakuwa na moto ile sehemu.
Ndio mtu anaita kiungulia.
Wewe ukifanya kubeua kidogo basi na kiungulia, na wakati mwingine unaweza kubeua mpaka ikatokea puani ile, yani inakuwa sasa imezidi kiwango acid ile.
Asidi.
Haya, mtazamaji wa TV Sibuka, ambapo kama ndio kwanza umebahatika kujiunga nasi katika kipindi hiki cha Maarifa Afya, unapata elimu ya afya kutoka kwa Dr. Khalifa Omari, ambapo Dr. Khalifa Omari yeye ni daktari aliyebobea kutibu magonjwa sugu mbalimbali yaliyoshindikana kwa njia ya mitishamba, na ana kliniki yake inaitwa Swiha Herbal Clinic, inapatikana hapa hapa jijini Dar es Salaam, Kigogo Mbuyuni. Na pengine utajiuliza, mimi ambaye nipo mikoani napataje huduma hiyo ya kutumia dawa zake? Basi utawasiliana naye, kuna namba za simu ambapo hapo nitazitaja, utaweza kuwasiliana naye, lakini wakati huo huo pia kuna namba ambazo utaziona hapo katika skrini yako, utampigia alafu atakuelekeza jinsi gani ya kupata matibabu. Dr. Khalifa ni daktari bingwa kabisa kutibu magonjwa haya ambayo yameshindikana kwa kutumia tiba mbadala. Na mnaweza mkajiuliza kwamba kuna watu wengi wanaamini labda tiba mbadala dawa zake ni za kuchemsha tu miti ama za unga, lakini la hasha, ukifika kwake utapata tiba mbalimbali, dawa za aina mbalimbali. Na kama ulikuwa ufahamu, Dr. Khalifa yeye anatibu magonjwa mengi, sio vidonda vya tumbo tu, bali kuna kisukari, kuna tatizo la moyo, ugonjwa wa pia vile vile masuala ya uzazi, nguvu za kiume kwa wanaume ambao hawana nguvu za kiume, anatibu kifafa, anatibu arthritis, anatibu watu ambao wana matatizo ya meno, wanang'oa mara kwa mara, lakini kwake kuna tiba, unapata dawa ambayo inakusaidia kutibu meno yako bila kung'oa, masikio, matatizo ya macho na matatizo mengi mengi ambayo yameshindikana mpaka tatizo la kifafa. Fika katika kliniki yake, na kama unahitaji kumpata yeye mwenyewe, hebu basi mpigie katika namba 0714171704, 0787536038, 0754536038 na 0774536038. Na namba hizi zote ambazo nimezitaja utaweza kuziona katika skrini ambayo sasa hivi unatazama hapa kupitia TV Sibuka. Ni Dr. Khalifa Omari katika kipindi hiki cha Maarifa Afya kupitia hapa TV Sibuka, akiwa na kliniki yake inaitwa Swiha Herbal Clinic, inapatikana Kigogo Mbuyuni hapa hapa jijini Dar es Salaam. Amejaribu kuchambua chanzo na dalili za vidonda vya tumbo, lakini pia ameweza kusema unaweza ukawa na dalili hizi pia usiwe na vidonda vya tumbo. Na moja kwa moja daktari, baada ya kumwambia mtazamaji chanzo na dalili za ugonjwa wa vidonda vya tumbo, kabla tujaingia kwenye madhara na tiba yake, vyakula gani haswa mtu mwenye vidonda vya tumbo anapaswa kutumia? Hili swali nimeliuliza kwa sababu lina maana. Kuna wengine anakuambia kunywa maziwa, kuna wengine anakuambia kula ice cream, kuna wengine anakuambia maziwa mtindi, wengine anakuambia maziwa fresh. Sasa hapa hatujajua bado, je, vyakula hasa anapaswa kula huyu mtu mwenye matatizo haya ni vyakula vipi?
Asante sana ndugu mtangazaji na wasikilizaji mnaonisikiliza katika Sibuka. Jitahidini sana ukiona kwamba una dalili za vidonda vya tumbo, vyakula ambavyo vinaweza vikawa vinakusaidia kwa wastani, angalau jitahidi sana kutumia chakula ambacho ni hasa hasa maziwa. Maziwa, chemsha maziwa, yale maziwa bila kuweka sukari, kunywa maziwa yanasaidia kiwango ambacho sio kikubwa sana, lakini yatakusaidia hata kama unatumia dawa, lakini maziwa usiache. Lakini kitu kingine, jitahidi kutumia asali.
Asali anaichanganya kwenye nini labda?
Asali unaona, asali peke yake, tumia asali peke yake, pia nayo inakusaidia sana kutibu hili tatizo. Japo kuna dawa ambazo baadaye tutazisema zinazomaliza hili tatizo la kisukari. Lakini pia jitahidi sana kutumia ndizi.
Ndizi mbivu.
Hizi ndizi mbivu za kupika si nzuri sana, lakini zile mbivu jitahidi kula angalau ndizi mbili au moja, zinasaidia. Lakini pia jitahidi kula sana mananasi. Mananasi yanasaidia sana tatizo la vidonda vya tumbo. Jitahidi sana kula tikiti kwa wastani, usile sana, wastani. Pia nalo linasaidia sana kutibu matatizo ya vidonda vya tumbo. Na kitu kingine ambacho pia kinaweza kikakusaidia sana ni tende.
Ndio.
Jitahidi kula angalau koko 7 za tende kwa kila siku. Hivyo ni vitu ambavyo kwa haraka haraka vitakuwa vinashusha kidogo ile hali ya vile vidonda.
Vidonda. Lakini bado kuna watu ambao wana vidonda vya tumbo na wanapendelea kula nyama choma. Hiyo unaizungumziaje? Nyama choma kwao ni nzuri ama inakuwa pia inazidisha kukwangua hivi vidonda?
Katika nyama hizi, nyama za nyama, kinachotakiwa nyama kama nyama, mtu anapoichoma hakikisha ile nyama Ameichoma vizuri. Ile nyama ikiwa bado ina damudamu, ina madhara mengi, si kwa vidonda vya tumbo tu, inaweza kusababishia matatizo mengi sana katika utumbo wako. Kwa hiyo hata mtu mwenye vidonda vya tumbo, kama ile nyama bado haijakauka vizuri, bado ina mafuta mengi, bado ina damudamu, pia inaweza kukusababishia bakteria hata wa ugonjwa wa yule mnyama ambao unakula ile nyama yake ukahamia kwako, kama vile wale bakteria au wale virus wa TB. Manake TB wale sio bakteria, ni virus. Wale virus wa TB endapo wapo kwenye yule mnyama, ima ni nyama ya ng'ombe, ukila bila kuinani vizuri, haijakauka vizuri, hujaichoma ikauke vizuri, moja kwa moja unapatwa na virus wa TB.
Na wale wanaotumia pilipili kwa wingi, ukwaju, mbilimbi, vitu vyenye asili ya uchachu, wao nao wapo katika hatari gani zaidi?
Okay. Sasa nielezee vitu ambavyo hata mtu mwenye ugonjwa wa vidonda vya tumbo hatakiwi kula sana. Vitu vyenye wanga kama vile maharage, ukila unaongeza tatizo mara mbili yake.
Ndio.
Kitu kingine ni chakula kama vile viazi
Viazi mbatata ama hata viazi vitamu.
vile vitamu pia. Unapokula kiungulia kinaongezeka na tatizo linaongezeka zaidi. Mbatata ina nafuu, mbatata anaweza akala, haina matatizo sana kwake, lakini asile kwa wingi pia, kwa sababu navyo vina wanga. Lakini maharage yanasababisha vitu vyenye gesi, pilipili, pilipili aina zote, ziwe mbilimbi, ziwe pilipili mbuzi, uwe pilipili nini kichaa, zote hizi pilipili zina madhara sana, zinaenda kuongeza kile kidonda.
Yaani jamii ya maharage, kunde, Kichaa. Pilipili mtama, pilipili za unga zote.
Zote zile ni madhara makubwa sana kwa mtu mwenye vidonda vya tumbo.
Ndio.
Lakini pia utumiaji wa vitu vyovyote vyenye asidi,
Pombe kali.
pombe kali, hizi soda aina ya Coca, soda aina ya Pepsi, hizi soda, vinywaji vyovyote vya chemical, anajiongezea madhara, kidonda kinaongezeka mara tatu yake.
Mbilimbi. Ndio.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatakiwa mtu huyo ajiepushe. Tutaeleza kwamba vitu vya kujiepusha navyo ni maharage, viazi utamu na kutumia vitu vya wanga vyote, vitu vya asidi vyote vyenye kuongeza asidi au vyenye gesi ni madhara makubwa kwa mtu mwenye tatizo la ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Na hata sisi tunapompa ile dawa ya kwenda kutumia, huwa tunampa miko kwamba inatakiwa kwa muda fulani usitumie vyakula hivi. Tunampa listi ya vile vyakula na tunamwandikia kwamba usile maharage, usile kunde, usile mbaazi, vyote vile vyenye wanga na vyenye asidi nyingi, vyenye gesi nyingi.
Ndio.
Mihogo, unaona, pia hata ndizi za kupika nazo zinaongeza mara mbili yake. Na pia kutumia vitu kama vile ndimu, pilipili kama tulivyosema, au chochote kile ambacho ndani yake kina gesi nyingi. Tuna hivi vitu huwa kwanza anaviacha, anatumia vitu kama hivi tulivyovitaja mwanzo, kama vile maziwa kidogo, asali kidogo, tende kidogo, anatumia parachichi kidogo, parachichi ni nzuri, anatumia ndizi mbivu kidogo, anatumia tikiti kidogo, anatumia hata kwa mamanga kidogo. Hivi ni vitu ambavyo vina balance katika utumbo ule, ile matatizo ambayo tayari yamechibuka katika utumbo, kuna michubuko, kwa hiyo inaenda kidogo kupooza ile sehemu, lakini sio tiba. Mtu mwingine akisikia hivi yeye tayari achukua sasa nimeshapata tiba. Hiyo bado si tiba. Ni kwamba inatakiwa tena aje kwenye kliniki yetu tumpe tiba dozi kamili. Tuna dawa ambayo inatibu matatizo haya moja kwa moja. Na ni kwa muda wa siku 14 tu.
Mambo yanakuwa mazuri.
Kwa muda wa siku 14 hiyo dozi, ukija kuangalia tayari ile hali tayari ile hali ni kama vile mshono, unakuwa tayari umefunga.
Haya, hapo tumejaribu kugusia chanzo, dalili na vyakula mtu anapaswa kutumia vipi, asitumie vipi. Nataka kufahamu hasa sababu ipi ambayo inafikia mpaka mtu anajikuta anaanza kuwa na dalili ama anaanza kuwa na dalili za vidonda vya tumbo. Kuna mwingine anakuambia stress zinachangia, frustration zinachangia.
Okay.
Je, sasa ipi sasa sababu ambayo inachangia mpaka mtu kupata matatizo haya?
Kama tulivyosema awali ni kwamba kuna vitu kama vile zile bakteria pia zinaweza zikachangia, lakini tatizo la kutumia zile dawa tulizosema kwamba aspirin au diclofenac watu wanatumia tu bila utaratibu, wanafanya kama chakula, pia zinamsababishia mtu hivyo. Au hivi vyakula mtu anakula sana pilipili, Hatima yake zinaweza pia kumsababishia hivyo, au kutumia vitu hivi vya wanga sana, mtu kila wakati yeye maharage kila siku.
Na
Na pia tatizo lingine linalochangia vidonda vya tumbo ambalo hilo nalo wengi hawajalijua ni tatizo la kuto mtu kushinda njaa.
Ndio.
Yaani yeye muda wote anasoma, muda wote kafunga.
Kwa muda mrefu.
Yaani yeye sio ibada ya somo, yeye asubuhi anachelewa hali, anakuja kula anavyotaka yeye. Sasa lile tatizo ni tayari ile sehemu ambao katika ule utaratibu chakula kinakuwa kimekwisha mwilini, hatima yake ule utumbo huanza kunyauka. Unaona? Na hatima yake ile sehemu inaanza kupata moto. Kinachotokea pale ni mchubuko. Hilo ni la kwanza.
Ndio.
Lakini pia msongo nao mawazo, kufikiria kuliko pitiliza.
Ndio.
Mtu anafikiria hiki, anafikiria hiki, na sasa unapofikiria ule utumbo kuna sehemu ambayo huwa inajibana. Fikra zinapokuwa zimezidi, kuna sehemu ya utumbo, ndio maana hata vile vidonda vya tumbo vinakuja mpaka juu karibu na chembe ya moyo. Hii sehemu zote huwa zinakuwa kama zimesimama fulani hivi. Sasa unapofikiria sana, ile sehemu inaanza kupata tatizo la kuchibuka. Haya ni madhara ambayo pia yanasababisha pia mtu kupatwa na vidonda vya tumbo. Lakini jingine ni kule kukithirisha. Hii sigara ina matatizo sana ndugu zangu, watazamaji, na kwa ushauri ni kwamba sigara si kitu kizuri, ni cha kuacha kabisa. Tafiti nyingi zimeonyesha kwamba madhara ya uvutaji wa sigara pia nayo husababisha tatizo hili, madhara ya uvutaji wa sigara, kwa sababu sigara ule moshi wake unaenda sehemu nyingi na unaenda kutengeneza bakteria wengi, na hatima yake husababisha mtu kupatwa na hawa
Bakteria.
bakteria ambao ni pylori, ambao huongeza madhara ya ugonjwa wa vidonda. Kwa hiyo vidonda vile vya tumbo ifahamike tu kuwa uvutaji wa sigara pekee husababisha vidonda pia vya tumbo. Na vyakula ambavyo ni kama tulivyosema viungo vya chakula vyenye chachu, yani vile vyenye chachu. Kinyume na dhana iliyozoeleka miongoni mwa watu wengi, baadhi ya vyakula vyenye uchachu na upilipili kama vile pilipili, ndimu, limao na yale masala havina uhusiano na uwezekano wa kupata vidonda vya tumbo. Si kweli. Hivi vyote vinasababisha mtu kupata magonjwa ya vidonda vya tumbo. Unaona? Hivi ni vyakula ambavyo vikizidi mara kwa mara katika tumbo vinaweza vikakusababishia madhara hayo. Na unywaji wa pombe. Unywaji wa pombe pekee pia nao husababisha vidonda vya tumbo. Unaona, kwa sababu kuna watu wanatumia zile pombe kalikali, na zile pombe takriban pombe karibu zote zinasababisha pia matatizo haya ya kutengeneza hao bakteria ambayo ni Helicobacter pylori, pia huongeza madhara ya ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Vitu vingine, vitu ambavyo pia vinavyoweza kusababisha madhara ya vidonda vya tumbo ni pamoja na upasuaji. Mtu amepasuliwa na au kaungua na moto, au ana matatizo ya ugonjwa wa figo na kubadilishwa au figo au kitu chochote. Hili nalo pia linasababisha ile sehemu ya utumbo wako kuwa pia na matatizo ambayo pia yanaweza kukusababishia kiungo kingine katika mwili kikipotea, basi kuna zinasaidiana, huwa zinawezeshana. Pia ile nayo inaweza kusababisha baada ya kuwa na figo moja, basi ule mzunguko kwenye tumbo ukasababisha pia nako madhara ambayo ni kutokana na dhara lingine. Lile dhara jingine lile likasababisha na tatizo lingine pia.
Madhara mengine. Haya, nataka nijue kutoka kwako Dr. Khalifa Omari, mtu mwenye vidonda vya tumbo vipi ukaribu wake wa kupata ujauzito? Hili tatizo linakaaje? Anaweza akapata ujauzito ama pia inakuwa kupata ujauzito pia ni shida kutokana na vidonda?
Hapana, mtu mwenye vidonda vya tumbo anapata ujauzito kabisa, wala hana tatizo endapo mirija yake kwenye kizazi chake kule kwenye mfuko wa uzazi hakuna tatizo, hakuna tatizo. Hata akiwa na tatizo la ini, ni kwamba tatizo lile la ini linajitegemea, lakini kwenye kizazi chake kweupe anapata mimba kama kawaida.
Na tatizo hili huwa ni la kurithi wakati mwingine?
La vidonda vya tumbo ile halina kurithi, ili ni tofauti kabisa.
Ndio.
Kisukari tumesema kwamba huwa kinatokana wakati mwingine na vinasaba vile, lakini vidonda vya tumbo havina mahusiano ya kurithishana.
Ya kurithi tatizo hili. Umezungumzia vyakula, nataka nijue sasa madhara ya vidonda vya tumbo, madhara yake hasa ni nini?
Okay.
Ndugu mtazamaji, madhara ya vidonda vya ugonjwa huu wa vidonda vya tumbo, kwanza endapo mtu atakuwa na tatizo hili na ameliachia liishakuwa ni sugu, anaweza akapata madhara haya yafuatayo. Kuna madhara takriban mengi, karibu 20, lakini tutataja machache. Madhara ya ugonjwa huu ni uvujaji wa damu ndani ya utumbo, endapo itakuwa ni ile hali mpaka inafika mahala kuwa na kiwango kikubwa, basi huwa inaweza ikasababisha uvujaji wa damu ndani ya utumbo, hali ambayo husababishwa na vidonda vya tumbo. Unaona, pia inaweza ikasababisha ile damu au ile mishipa ya damu ikawa tena haifanyi kazi vizuri. Yaani husababisha na vile vidonda unasababisha kuenea tumboni hadi kwenye mishipa ya damu na huanza kuvuja ile damu vuja. Hali hii ni hatari sana, inahitajika tiba, ndio ile inahitajika tiba haraka. Hiyo ni hali ya kwanza kama tulivyosema. Lakini pia inaweza ikasababisha kutoboka, utumbo ukatoboka, ule ukuta, kutoboka kwa ukuta wa tumbo, kutoboka kwa ukuta wa tumbo na kufanya vitu vilivyomo ndani ya utumbo kutapakaa katika tumbo.
Ndio.
Vile vitu ambavyo viko katika utumbo vikawa vimetapakaa katika tumbo. Hilo pia ni tatizo ambalo linaweza likaja katika hali hiyo. Lakini pia husababisha pia tatizo lingine ambalo pia linaweza likasababisha ni kuenea huko kunaweza pia kuathiri tezi kule ile damu, vile vitu ambavyo vitakuwa vimeshaenea katika tumbo vikawa vimetoka, au ile hali tu ikawa ni kubwa zaidi, pia inaweza kusababisha tezi la kongosho kwenye kongosho lile na kusababisha madhara katika tezi hiyo. Tezi la kongosho nalo linaweza likapata madhara kutokana na hali hiyo. Kitu kingine ni ambacho ni athari kubwa nayo ni kuathiri viungo vya jirani. Hiyo ni athari kubwa sana. Viungo vile vya jirani pia navyo vinaweza vikaathirika, vya jirani, kama vile nini, ini, ambalo ini liko karibu na utumbo, nalo pia linaweza likapata athari ya kuathirika kutokana na hivyo vidonda, kama tulivyosema pia hilo kongosho, na kuvimba kuta za tumbo.
Viungo vya jirani.
Zile kuta zote za tumbo zinaweza zikapata uvimbe zote, pamoja na makovu yasababishwayo na vidonda hivi, husababisha kuziba njia ya kupitisha chakula.
Ndio.
Hiyo pia nayo ni hatari sana. Inaweza pia ikasababisha ile njia ambayo chakula ndio kinapita ikaziba, chakula kikawa sasa hakisagiki tena. Unaona, kutoka kwenye utumbo wa stomach kwenda sehemu ya kwanza ya utumbo pia nayo ikawa imeziba. Haya ni madhara ambayo kwa ufupi yanaweza yakamsababishia mtu mwenye tatizo la asazi. Japo watu wengi wanaendelea nalo, wanasema tu natumia dawa ipo inanituliza. Unavyozidi kupata dawa ile kutuliza tu ile maumivu, ni kwamba madhara yake haya sasa ndio baadaye yanaweza yakakupata yakalipuka baadaye na kusababishia madhara na hatima yake ukashindwa kufanya hata kazi zako za kila siku.
Yanaweza yakalipuka baadaye.
Ndugu mtazamaji, tatizo la asasi kama nilivyosema mwanzo, nina dawa ambayo sisi Swiha Herbal Clinic ambapo tupo pale Kigogo njia panda pale Mbuyuni, karibu na mtaa wa Mwadui kwa ndani kidogo ndo tulipo, utaona bango letu. Tunatibu kabisa tatizo la ugonjwa wa vidonda vya tumbo na kukauka ndani ya muda wa siku 14 tu, tatizo linakuwa limekwisha kabisa. Kwa hiyo usipate tabu, usiseme kwamba vidonda vya tumbo haviponi. Hakuna ugonjwa ambao hauponi, bali ni taratibu zake tu, kufuata taratibu zake na kufuata zile sharti za dawa ambazo tutakupa na utapona bila tatizo lolote. Kwa hiyo usitaabike kuhangaika huku na kule, dawa tunazo na unapona kabisa ndugu yangu. Okay.
Cha mwisho cha kumalizia kwa watazamaji.
Cha mwisho ninachotaka kumalizia, nasema kwamba watu wasijikatie tamaa. Watu wanapokuwa na matatizo, na watu wasidharau tiba za asili, tiba mbadala. Ni tiba ambazo kwamba huwa zinatibu kwa muda ambao kidogo ni tofauti na tiba za, tuseme tiba za hospitali. Tiba za hospitali zinatibu kwa haraka, lakini tiba za asili ni tiba zinazokuwa kama vyakula, kama virutubisho.
Inatibu kidogo kidogo.
Zinatibu kwa kidogo kidogo, lakini tatizo linakwisha.
Inamaliza tatizo.
Kwa hiyo unapokuwa na tatizo ndugu yangu, hiyo ni moja. Naona tunasema kwamba unapokuwa na tatizo hili la tatizo la vidonda vya tumbo, unakaribishwa, njoo.
Kwenye kliniki yetu, utapona kabisa tatizo la vidonda vya tumbo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nasisitiza kwamba unapoona tatizo zile dalili usichelewe. Ima piga simu, uliza, upate ushauri kwa daktari yoyote yule, daktari wa hospitali. Piga simu, mwelekeze, mwambie tatizo lako bila kuficha. Ima nipigie simu nikuelekeze na tatizo lako hili, ukija ukachukua dawa utapona kabisa, hutopata tabu wala hutojipa tatizo la kuja kutoboka utumbo.
Asante sana Dr. Khalifa Omari kutoka katika kliniki ya Swiha Herbal Clinic. Haya, mtazamaji wa TV Sibuka, hii ndiyo Maarifa Afya, inakupatia elimu jinsi gani ya kukabiliana na matatizo ambayo yanampata mwanadamu, ambapo leo hii tumegusia tatizo la vidonda vya tumbo. Huwezi kujua wiki itakayofuata Dr. Khalifa atakuja na mada gani. Umeweza kumsikia vizuri sana. Kwa hivyo sasa kazi kwako. Kama una tatizo la vidonda vya tumbo, dalili ameziweka wazi kabisa. Kama una dalili kati ya hizo amezitaja, hata dalili mojawapo au dalili mbili, basi usisite kumtembelea Dr. Khalifa katika kliniki yake iliyopo Kigogo Mbuyuni. Piga simu namba 0714171704, 0787536038, 0754536038 na 0774536038. Anapatikana hapa hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Kigogo Mbuyuni. Ukifika tu pale utaona bango lake linakuelekeza Dr. Khalifa, ambapo moja kwa moja Swiha Herbal Clinic. Tunakushukuru sana kwa kuwa nasi siku hii hapa ya leo, na Mwenyezi Mungu atakapojalia wiki ijayo pia ni siku tutakuwa tena na tunachambua ugonjwa mwingine kupitia kwa Dr. Khalifa katika kipindi hiki cha Maarifa Afya. Shukrani sana kwa wale wote ambao wameshiriki kuandaa kipindi hiki. Ulikuwa na mimi Zainabu Abdalla Mlawa. Dr. Khalifa, majukumu mema na kila laheri.
Naam. Kila la heri.
Kwa heri sasa mtangazaji. Kwa heri sana mtazamaji.